Fika katika kanisa la New Life Church, sasa katika jengo ambalo ndio nyumba ya ibada, ambapo mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel pamoja na Mama Sara wao ndio wachungaji viongozi wa kanisa hilo. Tunakaribishwa na bendera za nchi tofauti tofauti. Ukiangalia hapa kuna bendera ya Uganda, kuna bendera ya Umoja wa Mataifa, kuna bendera ya Congo, kuna bendera ya Canada, kuna bendera ya Belgium, kuna bendera ya Uingereza, kuna bendera ya Marekani, kuna bendera ya Korea, kuonyesha kwamba hili ni kanisa la mataifa yote. Maandamano ya leo haya sasa ni tofauti na yale ambayo umewahi kuyashuhudia katika kanisa hili. Kwa mara ya kwanza waumini hawa wanatembea wakieleza kwamba wanamshukuru Mungu, lakini pia wanaandamana kwa ajili ya kumwombea mchungaji wa Pastor Ezekiel wa kanisa hili, lakini pia na mke wake ambaye ni Pastor Sara. Mwaka mzima wamekuwa wakiwaombea baraka, mwaka mzima wamekuwa wakiwaombea uzima, mwaka mzima wamekuwa wakizungumza na Mungu kwa ajili ya mafanikio yao kiafya, kimwili na kiuchumi. Sasa kwa siku ya leo wao nao wanamwombea yeye pamoja na mke wake, na furaha hii ni kuonyesha kwamba wanafurahia kile ambacho wanachokifanya. Ukitazama ni bendera tofauti tofauti za mataifa tofauti tofauti. Mama wa Uganda yule pale ukimtazama na bendera yake anafurahi kweli kweli, lakini pia kuna wananchi kutoka mataifa tofauti tofauti. Hapa Tanzania wanaonekana ni wengi zaidi pamoja na Wakenya, lakini pia kuna Belgium, kuna Uganda, kuna Congo hapa naona, kuna Burundi, kuna Rwanda, ambao hawa wote wamekuja home, wanasema wamekuja nyumbani. Na hii ni kwa sababu kubwa tu moja. Kanisa hili wao hawaamini katika ugeni au wageni. Wanasema kwamba wanapokutana wote kwa ajili ya Mungu, watu wote ni wenyeji. Hapa hakuna mgeni. Na Pastor Ezekiel alisema ikiwa mtu akienda kanisani kutoka sehemu moja, akifika hapa anajitambulisha kama mgeni, mbinguni basi muda wa kujitambulisha hautotosha, kwa sababu kila mtu mbinguni ni mgeni. Kwa hiyo anaamini kila anayekuja hapa ni mwenyeji. Kwa hawa wote bila kuangalia mataifa wanayotoka, bila kuangalia rangi, kabila, bila kuangalia ukanda wanaotoka, wote wanaenda nyumbani au wote wako nyumbani. Kama ambavyo mchungaji wa kanisa hili anavyosisitiza kwamba hawa wote ni waumini wa kanisa hili, wote wanafika kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu kupitia kanisa hili. Kwa hiyo wote hawa wapo hapa kwa ajili ya kuwaombea viongozi wa kanisa hili ambao ni baba na mama wa kanisa la New Life Church lililopo hapa maeneo ya Kilifi, Mombasa nchini Kenya. Hii ni Global TV. Haya ni matangazo ya moja kwa moja. Mtazame huyo mama kutoka nchi ya Uganda akiwa na bendera yake, anaongea Kiswahili, anaimba Kiswahili kizuri kabisa. Lakini pembeni yake kuna kama Mkenya huyu, naye pia anamsapoti. Watu hawachoki, wametembea hapa zaidi ya nusu kilomita kwa ajili ya kukaribia katika kanisa ambalo la New Life ambalo lipo. Mtazame Pastor Ezekiel akiwa na Mike, yeye akiwa na mama yule, nafikiri ile bendera ni ya Belgium. Amevaa mavazi yale meupe, lakini pia na bendera, wote wakiwa na furaha. Jasho lilikuwa linatiririka kweli kweli, lakini hawachoki kwa sababu wanaamini kwamba kile wanachokifanya wanapata baraka, kile wanachokifanya kinaenda kuongeza nguvu ya imani ya kiroho juu yao. Sasa hivi imekuwa sio ngumu kwa mataifa mbalimbali kufika katika kanisa hili kwa sababu ya utaratibu ambao umerahisishwa kwanza na nchi ya Kenya kwa kuwapa mawazo ya kuruhusu wakati mwingine nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki watu kuingia hapa kwa kibali maalum, tofauti na zamani kwa lazima uwe na visa. Lakini pia utaratibu wa kanisa hili, kwa mfano kwa nchini Tanzania, kila mkoa umewekewa utaratibu mzuri wa namna ya watu kusafiri na kufika hapa. Ilikuwa ni wiki ya meza ya Bwana hapa. Watu wengi wamefika kwa ajili ya kupata huduma ya maombi hapa. Na uzuri wa hapa bana, ukifika tofauti na wewe kuombewa, lakini unapata nafasi ya wewe kujiombea, kuombea kile unachokihitaji, kwa sababu kuna ibada za mchana, asubuhi na usiku. Kuna watu wanakesha hapa na kuna watu wamekesha hapa. Wewe unaweza ukazungumza na Mungu wako sehemu tofauti tofauti, kwa sababu eneo ni kubwa. Wapo ambao wao wamezungumza na Mungu wao kwenye maeneo yaliyoko wazi. Wapo ambao wamezungumza na Mungu wao hapa katika Eneo la ndani ya kanisa wapo ambao wamezungumza na Mungu wao katika sehemu ambazo wamelala. Utulivu hapa ni mkubwa kutokana kwamba kila unayemwona hapa yupo kwa ajili ya swala la maombi tu. Yaani hakuna kitu kingine zaidi ya injili katika eneo hili. Sio eneo hili tu, mtaa mzima, sio eneo hili peke yake, mtaa mzima. Yaani ni tuseme kama kijiji kizima ambacho kila mtu hapa anazungumza habari za Mungu, anafanya maombi, anamtumikia Mungu katika namna yoyote ile, kama ni mtumishi wa kanisa hili. Lakini ulinzi pia umeimarishwa hapa. Ukitazama kwa mfano hiyo gari ni ya patrol ambayo ina maaskari ambao ni wanahusika na kuweka utaratibu mzuri wa watu wapite wapi, watu waishije, na usalama hapa ni mkubwa, kuanzia kwenye majengo, kuanzia kwenye huduma zinazotolewa hapa. Lengo ni kila anayefika hapa aweze kumtumikia Mungu katika uimara na ubora ambao aliukusudia. Maandamano ya amani haya ya kumpongeza na kumwombea Pastor Ezekiel pamoja na mke wake ambaye ni Pastor Sarah.
Anajiandaa kwenda tena, tunatamani injili hii ikapenye zaidi na zaidi. Amen. Tunatamani injili hii ikapenye, ikapenye, ikapenye. Nataka tukaombe hapa maombi tu ya baraka juu ya baba yetu Pastor Ezekiel, na nitatamka neno la maombi, lakini pia tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Gladness, pia naye atatamka neno la maombi hapa kuwakilisha mataifa ya huko Europe na mengineyo ambayo hivi sasa yanatutazama katika televisheni, yanatutazama kwa njia mbalimbali, na wanatamani na wao popote pale walipo wangetamka neno la maombi. Na mtu wa Mungu unayenisikia, uwe ni mtu wa home, uwe ni mtu wa hapa nyumbani kwetu Kenya, uwe ni mtu kutoka Uganda, uwe ni mtu kutoka mahali popote, utakuwa kufahamu kwamba injili ya Pastor Ezekiel imevunja mipaka. Tunapokutana tunakutana tukiwa taifa moja, tukiwa taifa moja la Yesu Kristo, waliokombolewa na damu ya Yesu Kristo, lakini waliopata neema kupitia madhabahu ya New Life, na maisha yetu yamefunguliwa na kubadilika kabisa kabisa kabisa. Unaweza ukampigia Yesu makofi mengi sana. Kipekee sana naomba kwanza nimkaribishe Pastor Gladness aweze kutamka neno la maombi akiwakilisha mataifa ya Europe, akimwombea baba yetu Pastor Ezekiel na New Life Family kwa ujumla yote duniani. Karibu sana mtumishi wangu.
Asifiwe Yesu. Tufunge macho na kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu mwenye nguvu na mamlaka zote, tuko mahali hapa Mungu wangu, mahali umeanzisha injili ya Yesu Kristo. Baba, tunaomba kwa ajili ya Germany, tunaomba kwa ajili ya Austria, tunaomba kwa ajili ya Finland, tunaomba Baba yetu kwa ajili ya Italy, tunaomba kwa ajili mfalme ya Netherlands, tunaomba Yesu Kristo mwana wa Mungu kwa ajili ya Spain. Tunaomba mtakatifu mataifa sote ambao umetupatia. Baba wetu wa kiroho atakanyaga hayo mataifa yote kuanzia next year. Baba wetu atakanyaga, hakuna vizuizi yoyote yote ya visa, bali milango imefunguliwa kuanzia Austria mpaka mataifa zote za nje. Tunakabidhi mikononi mwako Baba wetu wa kiroho ili apate kwenda mataifa zote haya, na Mungu mpatie neema na kibali, na Yesu uzidi kumtumia mahali ambayo haijasikika na haijaonekana kwa macho ya wanadamu, ianze kuonekana masaa kama haya mpaka mwaka ujao. Yesu, tunakutarajia umetukumbuka, maana Yesu Kristo umetuonekania, na tunajua anapokuja mahali pale kuna watu watakuja kufunguliwa, kuna watu watabarikiwa, na Yesu umetupa neema hii, tutabeba na tutabeba kwa Baba wetu wa kiroho ambaye Yesu Kristo mwana wa Mungu anapokanyaga katika taifa lolote, injili itawaka moto kwenye hiyo taifa, watu watakombolewa wote, watoto watakombolewa, vijana wataacha drugs watakombolewa, wataacha kupotea watakombolewa. Asante maana umetupatia mtumishi wako ambaye ako na roho na upendo ya wanadamu wote, hana ujakuzi yoyote, hatujaiona ile upendo amebeba, ni wewe ndio umempatia, na hii upendo ibebe mataifa zote katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Maombi haya kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Gladness, akiwa anawakilisha mataifa ya Europe kule. Nataka kwa pamoja baada ya kumwombea baba yetu Pastor Ezekiel na kuombea mataifa hayo, tunyooshe mikono yetu juu, tutamke neno moja tu Ile nyota Mungu aliyompa ikaangaze na kuangaza kwa bara la Afrika na mataifa mengine ulimwenguni kote. Kama ambavyo sisi tumepata hii neema, watu wengine pia wakapata hii neema, wakafunguliwe macho. Tamka neno maombi. Maombi yanavunja kuta. Maombi yako usiyadharau. Ukiwa umesimama kwenye barabara hizi, kwenye madhabahu hii, ombea kibali injili hii ipenye na kupasua miamba, ipasue kuta, iangushe kuta, iangushe vizuizi. Ombea nyota hii izidi kung'aa, izidi kung'aa katika bara la Afrika, izidi kung'aa, izidi kung'aa, izidi kung'aa. Mungu aliyetukumbuka katika bara la Afrika mara baada ya TB Joshua kupumzika kuhubiri injili, ameinua nyota nyingine, ameinua na ameipa upendeleo bara letu la Afrika, hasa taifa letu la Kenya, ya kwamba nyota hii imetokea hapa, na sio nyota kwa ajili ya Kenya, sio nyota kwa ajili ya Tanzania, sio nyota kwa ajili ya Afrika yake, lakini ni nyota kwa ajili ya ulimwengu mzima. Hiyo nyota ipenye, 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 ipenye katika anga, katika sayari, ipenye katika bahari. Hiyo nyota ipenye katika milima. Hiyo nyota ipenye, ipenye katika misitu, ipenye kwa moto wa injili. Ipenye hiyo nyota, ipenye wakikombolewa, ipenye wakipona, ipenye wakiokolewa, ipenye wakifunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Nawe unapoomba nyota hii ipenye, hiyo nyota inakuzukia na wewe pia katika jina la Yesu aliye hai. Kama ambavyo hakuna ifahamu madhabahu hii akajuta, ifahamu madhabahu hii akalia, hakuna aliyeifahamu madhabahu hii akateseka kwa magonjwa, hakuna aliyeifahamu madhabahu hii akazidi kudharauliwa. Wote walifunguliwa, wote walikombolewa, wote maisha yao yalibadilika. Tunaomba nyota hii ya baba yetu Pastor Ezekiel ipenye zaidi na zaidi, ipenye katika ulimwengu mzima, ipenye katika bara la Afrika, ipenye kila mahali Ulaya, ipenye huko Europe, huko Asia, ipenye kwa injili, ipite katika boda zote, ikivuka na kuvunja vizuizi katika jina la Yesu Kristo. Ionekane ya kuwa Yesu hakuhifadhiwa Afrika bure wakati Herode alipokuwa anatafuta muangamize, bali alihifadhiwa kwa kusudi hili, ili hiyo nyota ije izidi kupenya, izidi kupenya, wakiokolewa, wakikombolewa, wakifunguliwa, utasa ukiwaachia, talaka zikiwaachia, magonjwa yakiwaachia, umaskini ukiwaachilia watu katika jina la Yesu Kristo, uziwi na upofu ukiwaachilia, hata lile giza lililokuwa linazuia injili na kupofusha fikra za wengi likiyeyuka, likiyeyuka, ile ganzi iliyokuwa inashikilia fahamu za watu ikiyeyuka kupitia injili hii ya baba yetu Pastor Ezekiel. Maana ni moto unaokula, ni moto unaopenya. Maana maandiko yanasema ya kwamba neno la Mungu ni moto ulao. Ni nani awezaye kukaa na moto ulao? Maana Mungu wetu ni moto ulao. Upenye kila mahali, ikivunja vizingiti na vizuizi vyote katika jina la Yesu. New Life Family ibarikiwe ulimwenguni mote, na yeyote atakayefikiwa na habari hizi na nyota hii, maisha yao yasibaki yalivyo, wawe na shuhuda kama wengi tulivyo nao leo. Tunaonekana wenda wazimu kwa ajili ya injili hii, kwa sababu imetutendea mambo ya ajabu, imetupatia uhai, imetupatia maisha, imetupatia uwezo wa kuzungumza tena, imetuponya magonjwa, imetuponya mambo magumu, imetuponya tukawa na amani. Ndivyo na wengine pia iwe. Imetufungua, imetubariki. Injili hii imetupa kazi, imetupa ajira, imefanya mambo maajabu, mambo makubwa yasiyoelezeka. Ndivyo hivyo hivyo ikafanya na kwa wengine. Wengi wameinuka kwa wheelchair, wametembea, wamepona HIV, wamepona kansa, wamepona utasa, wamepona talaka, wamepona magonjwa yote, wamepona umaskini. Mataifa yote yapone na injili hii ipenye, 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 na wote tuseme amen.
Iende mbele injili hiyo.
Tunaweza tukiendelea kuimba na huku tukifurahia wakati tunaelekea kwa kanisa. Taratibu tu namna hiyo, unaweza ukaanza kutuongoza gari yetu Tukaenda tukiimba tukifurahi. Fahamuni hivi, furaha ya Bwana ni nguvu zetu, na sisi tunafurahi kwa ajili ya injili hii ya baba yetu Pastor Ezekiel. Imetufungua, imetukomboa, na tunapotembea taratibu tukiimba, tunaichukua na nyota yake ikaangaze katika huduma zetu, ikaangaze katika mataifa yetu, ikaangaze katika maisha yetu.
Iende mbele, injili ya Bwana iende mbele. Ndiyo maana tunasema iende mbele.
Nani anaimba? Usikae na hii bure.
Ndio maana tuna iende mbele, iende mbele, injili iende mbele, injili ya Yesu.
Leta hiyo mic. Leta hiyo mic. Kwa nini hauko? Ili ushike kirahisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.